Karibu kwenye chaneli hii ya Nuhu Online TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Yaani mimi huyu bwana alinicheki ni boksi.
Ndio.
Basi akawa ananiambia, vipi kodi zako ulizo already zimepanda?
Ndio.
Nikamwambia kwa sasa hivi soko ni kama limeshuka. Basi akasema mbali na soko kushuka, sasa hivi kwenye Binance michongo ni mingi.
Ndio pale kwenye Binance pale.
Akasema kwenye Binance michongo mingi.
Ni mingi.
Nikasema basi poa. Akasema ukiwa na muda ni cheki nikupe mchongo.
Ndio.
Basi baadaye nilipomcheki
Ndio.
Akafungua akaniambia huku Binance unaweza uka nanilii coin zako halafu uka claim gift.
Ukazifanyeje?
Akanielekeza kwamba unaingia kwenye ile red packet.
Ehe.
Halafu ukiingia kwenye red packet
Ndio.
una create voucher.
Ndio.
Ukicreate ile voucher wanakupa kodi.
Ehe. Ndio.
Sasa wakishakupa zile kodi, zile kodi ndio utaingilia kwenye kuclaim gift zako.
Ehe.
Basi nikamwambia basi unielekeze.
Ndio.
Kwa hiyo tukafanya ile screen sharing.
Ndio.
Sasa nilivyofanya screen sharing, ukawa tukicreate pale, mfano na mkiingia red packet una create, ukicreate kuna mahara wanakuletea packet code.
Aha. Ndio.
Basi ananiambia okay, hiyo pepe packet code ikopi mahara, nina copy.
Ndio.
Sema haya, ingia sehemu nyingine, tunaingia na open tunaenda mpaka hiyo kwenye hiyo packet code, ananiambia copy pembeni na copy inaandika hivyo hivyo. Sasa tulivyokuwa tukisogea nikakaribia mwisho, ni basi mimi simu yangu ikakata chaji.
Yaani mpaka hapo nishakuelewa yani.
Basi kwa hiyo ilipokata chaji baadaye nikaja nikamcheki, akasema oya, subiri nitakuja cheki baadaye, sasa hivi niko barabarani.
Ndio. Hapo hapo yani nishakuelewa kila kitu yani.
Basi sasa baadaye
Nishakuelewa kabisa zimeenda.
Sasa umeshamuelewa. Hiyo mwanangu inakuwaje? Hiyo kwenye kuclaim pale Binance support tunafanyeje?
Aha, pale maana yake cha kwanza yeye sawa alipewa account number. Kuna account kwenye Binance pale, kuna mtu anaweza kutuma kwenye crypto akatumia address, au kuna mwingine anatumia ID ya account yake kwenye Binance, kwenye dashboard pale unakuta ipo. Kwa hiyo ile ndiyo alikuwa ana copy, anaenda sasa kwenye red packet, akituma hivi zinaenda kwake kwenye akaunti yake.
Na mimi ndio kitu ninachokihisi kwamba huenda pale ni wakati ananiambia copy pale pembeni kwenye karatasi
Ilikuwa ni akaunti yake ile, yani akaunti yake kuna ID kutokea kwenye Binance ile. Kwa hiyo ile ndio alikuwa anatuma sasa kule, yani anatuma tu. Ilifanyika tu hivyo.
Kwa hiyo sasa uwezo wa claim hizo?
Hapana, hauwezi kabisa kwa sababu pale umeshatuma kule kuscreenshot au kuscreenshot kale kama mwamala kalikokuwa kanaenda kwenye hiyo account.
Kwa hiyo mpaka uwe na ushahidi, si ndio hivyo?
Ndiyo, ushahidi kabisa kwamba bwana mimi bwana nilimtumia huyu hapa na account hii hapa.
Na Binance history haionyeshi kweli transaction ambazo umefanya naye. Mbona si P2P kule zinakuwa zinatuonyesha umefanya transaction hizi, japo sijajua kwenye kutransfer kama huwa inaonyesha kuna history.
Yaani Yangaza hapa ilivyo, Yaani hapa mfano si unaona pale nilikuwa nikipokea ile packet code.
Ndio.
Maana yake pale mimi baadaye mwisho wa siku nimekuja nikakuta kwenye zile zote nilizozituma, zote nilizozicreate zile kule naandikiwa full claimed, full claimed, full claimed, full claimed. Sasa baadaye kuna sehemu pale ukiangalia kwenye red packet kuna sehemu pa send na receive. Sasa mimi nilikuwa nafanya kwenye send.
Ndio. Anatuma kule, ndio.
Sasa mimi nilikuwa nafanya kwenye send. Sasa nilivyoenda kwenye receive, baada ya kuwa namtafuta naona bila mafanikio, nikasema labda ngoja niingize kodi zile kwenye receive nione kama zitarudi kwenye nanili yangu. Ninaandikiwa kwamba ni full claimed. Na nyingine sasa hivi zinaonyesha ni invalid, kwa maana kwamba muda umeshaenda. Ina maana yule bwana alikuwa ameziclaim. Sasa moja ya mwisho ambayo ilikuwa ni kama XLM zilikuwa ni kama 9 hivi.
Ndio.
Sasa zile zilikaa inaonekana kwa muda bila kuwa online kwa siku ya jana, kwa ndio zilifanya ya mwisho, baadaye zikawa expired, ndio zikarudi, ndio naziona hizi dola 3 ambazo zilikuwa zinasoma humu. Ila nyingine zote zikawa zinaonyeshwa full claimed tayari.
Huwa ni hivyo. Kwa hiyo njia ya muhimu kabisa kumtafuta, labda njia ya muhimu kumpata, amtafute, amtafute. Sasa kishamtafuta, kishampata, ataongea naye sasa kwamba bwana, samahani, hapa nimewasiliana na Binance, kuna kodi hii hapa ni ya kwako, kwamba hela zilikuwa zinakuja kwako, tunaomba bwana uturudishie kabla hawajaifunga akaunti yako.
Yeye ni muhuni, nimemwomba hiyo namba, nimecheki. Kuna jamaa wakati nafanya kipindi kile nauza USDT alinifuata akaniambia, bana, nahitaji za troni, nataka nifanye muamala za makato, kwa hiyo nisaidie.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nikamtumia kama dola, akaniomba dola 5 zikagoma, akaniomba 10 nikatuma ili aje atume. Baadaye alifuta message zote tulizofanya naye transaction, kwa hiyo akawa amepotea hivyo.
Kumbe.
Kwa hiyo nimeona ni mtu ambaye ni yuko kwa ajili ya kazi hiyo. Sasa almost amebeba hela wallet ya jamaa yote. Kwa hiyo ni mtu mzoefu. Sasa mimi nikafikiri kuna namna mtu anaweza akaclaim akafanya nini ili waweze kurudisha, lakini mbona kwa kipengele tena.
Hapo kuna kipengele hawezi kabisa kumjua, yani labda jina limfuatilia.
Salama sio?
Yaani sio kwa sababu
Hawezi kabisa kwenye WhatsApp kule labda.
yaani vile WhatsApp mpaka wa leo tulikuwa tuna, yaani mpaka wa leo kwa sababu simu yake ukipiga kawaida haiendi.
Ndio.
Ila cheki WhatsApp au ukampigia WhatsApp inaenda.
Hiyo tapeli.
Aha.
Sasa leo nilipomcheki mara ya mwisho amepokea, akaniambia wewe mwanangu na kucheki sio muda na kuelekeza.
Ndio.
Sasa baada ya kuniambia hivyo nikasema lakini nina simu, kwa nini nisifuatilie hiki kitu nilichokuwa nafanya ni kitu gani?
Ndio.
Kwa hiyo ndo kwenye kuuliza sasa, kwenye AI inauliza bwana, hivi kwa mfano if you share, kama mfano una share red packet code kwa mtu, je, unaweza ukazirefund back?
Ndio.
Pale ndo nikaambiwa hiyo ni kama gift unakuwa umemtumia mtu.
Yes.
Kwa hiyo ile inaingia kwenye wallet yake na yeye anaweza akazitumia akazitumia vyovyote anavyotaka yeye, kama ambavyo wewe, ina maana ni kama umemzawadia zile coin.
Ndio.
Yani kule hata kama ukiclaim, yani inaonekana ni huyu ulimtumia zawadi.
I see.
Kwa hiyo watu wauni sana.
Unajua mzee, sawa bwana, usishangae kabisa kwa sisi ma content creator kwenye Binance pale, sawa bwana, kuna mtu anasema kwamba anataka kukupatia kabisa au akupatie tu kazawadi pale, anafanya sasa kutipu. Akishatuma inakuja jina, umetumiwa hela shilingi $1 kutoka kwenye akaunti hii hapa, ila huwezi kumjua.
Inakuonyesha tu pale bwana amekuzawadia huyu hapa $2 uzitumie tayari.
Sasa yeye kule kwa namna tulivyokuwa tunafanya, maana yake ni sawa ninamzawadia coin.
Ndiyo.
Yaani pale nilikuwa namzawadia coin ile zinaingia kwenye wallet yake. Kwa sababu yeye maana yake hata pale ndio maana kujua hata nani yake sio rahisi, kwa sababu yeye mimi maana yake wakati tunafanya screen sharing, wakati mimi nina copy huku na copy zile code, na yeye obviously ana paste mle kwake.
Anatengeneza kule kwake tena kule kwake kule anatengeneza anakupatia sasa utume wewe kule.
Kwa sababu siku ya kwanza tunafanya, maana yake nyingi zilibaki in progress, akawa anasema subiri, inabidi zote zionekane ziko full claimed ndio zoezi litaendelea vizuri. Sasa kumbe mimi ningeshtuka mapema, zile ambazo zilikuwa in progress ningezicancel.
Ndiyo.
Sasa zikaenda tena, kana ananiambia refresh refresh hapo refresh. Na refresh naenda nasema kumbe huu mchongo fresh, kumbe ndo napigwa hivi.
Ndiyo. Kweli yani kwenye kusendi. Pole bwana.
Basi poa, ndo utafutaji ulivyo hapo.
Ndiyo kweli yani.
Utafutaji.
Pole sana jamaa wangu, maana da.
Yani angaza sasa huwezi kujua kuamini. Ni mwanzo si nimeshatuma kama 400 vile.
Ndiyo.
Zikawa zimebaki 200. Sasa pale zimebaki 200 ndio nikamwambia wewe jamaa, mbona naona kama nani zangu zimeshuka, yani mimi nakuja kushtuka zimebaki 200.
Inapungua.
Akanambia hivi, wewe si Binance upo muda ndugu yangu? Nikasema nipo ndio. Akasema zipo njia ngapi za kufanya transaction? Nikasema mimi naweza nisizijue zote. Akasema sasa ngoja nikueleweshe. Pale unaweza ukamtumia email mtu akakuingizia USDT.
Ndiyo.
Au unaweza ukatumia wallet address, au unaweza ukatumia ID.
ID. ID ile.
Sasa kwenye hizo zote mimi nimekutumia kipi ambacho unaweza ukasema kwamba labda hivi. Sasa sema kama kwenye haya mambo kama hujui, wewe tulia hapo nikuelekeze, lakini hakuna ulichopoteza.
Ndiyo.
Cha muhimu zile vocha ulizo create, hela zako zimo kwenye zile vocha, ina maana nitakapokuelezea namna ya kuziclaim sasa. Wakati una claim utapata zawadi zako pamoja na zile nanili zako, coin zako kama kawaida. Kwa hiyo usiwe na hofu mwanangu.
Ndiyo.
Ndio hivyo basi, tunawasiliana hivyo basi. Sasa baada ya kuwa mzigo kama unaisha hivi, kwa sababu aling'ang'ania, alisema inabidi uzitengenezee zote, huku inabidi kwenye kama ni spoti ni kasiwemo na chochote, ili itakapokwenda sasa, ile itakapokuwa inaingia ndio unapiga hesabu yako, unaipiga hesabu yako. Kwa hiyo nikafuta kwenye spoti pakabaki sifuri, nikaja kwenye pakabaki sifuri, nikaja sasa kwenye funding ndio ikawa imebaki sijui ipi ilikuwa inagoma goma, zinaonekana kama ni vidogo. Akasema convert vile vidogo vidogo vile convert vote uweke kwenye coin moja, alafu baadaye hapo kwenye nani moja sarafu moja, alafu ndo utengenezee vocha.
Hicho kijamaa kimezoa yani.
Kimezoa dai karibia dola 700.
Kina siasa kweli yani.
Ila basi unajua ukizaliwa mwanaume bwana
Ndiyo.
nakutana na mengi hapa, nimejifunza hapa. Nianze upya tena sasa.
Ndiyo kweli. Hapo sasa kila utakapokuwa unakutana na changamoto yoyote kabisa, ukisikia tu kuna mtu amekujia, unapiga simu kwa watu, mwambia kuna hichi hapa mbona sielewi.
Ni kweli.
Natumia bidii.
Basi sawa.
Haya sawa, nashukuru sana bwana.
Haya.
Haya mtaalamu.
Haya.